فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإن تقواه دثار المتقين، وأن معصيته شرار أهل الفجر الكفرة، أعاذنا الله منهم. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, inwanu khutbatina al-yawm at-tauba. Inwani ya khutba yetu ya leo ni tauba, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah subhanahu fi muhkam kitab al-aziz ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiy walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia katika sura At-Tahrim, ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, tubu ila Allah, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ombeni msamaha wa dhambi yenu, taubatan nasuha, toba ambayo kwamba ya kiukweli, ambayo kwamba ni yenye kufaa kukubaliwa. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, mkifanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atawafutieni dhambi zenu yote ile ambayo kwamba mliowafanya. Wayudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, baada ya kuwafutia nyinyi madhambi, alafu atakuwa ni mwenye kuingiza ndani ya pepo yake. Wa'lamu anna mru'un dhahabat sa'atun min umrihi fi ghairi ma khuliqa lahu lajadirun an taqula hasratahu ala nafsihi. Wa'lamu, jua, anna mru'un, hakika mtu yoyote, mja wote Allah subhanahu wa ta'ala, dhahabat sa'atan, saa moja jisaa mzima ikawa ni yenye kumpita yule mja, min umrihi, katika maisha yake ya hii dunia, katika umri yake saa moja tu ikawa ni yenye kupita, fi ghairi ma khuliqa lahu, ilhali yeye anatenda yale ambayo kwamba yeye sio sababu ya yeye kuumbwa na kuletwa ndani ya hii dunia. Yeye anafanya mambo mengine ambaye sio sababu ya yeye kuumbwa na kuletwa ndani ya hii dunia na Allah subhanahu wa ta'ala. La jadirun an taqula hasratahu ala nafsihi, la jadirun, yatosha ya kuwa hasara ile ambayo kwamba atakayepata, an taqula ala nafsihi, ikuwe ni sawasawa na maisha yake mzima. Yani jisa moja ambaye inakupita katika hii dunia, wewe ukawa unafanya kile ambacho kwamba matendo unayofanya sio matendo ni sababu wewe kuweko katika hii dunia, fahamu ni hasara kubwa sana ambayo kwamba umejitafutia wewe mwanadamu. Waman ahabba almalahi wa alafa almalahi yajra bihawahu madhaqa an-nasiha. Waman ahabba almalahi, yeyote ambao kwamba huanga hawa ya nafsi yake, matamanio yake, chenye yeye anapenda zaidi, fikra yake, akili yake ni manahi, yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza, hiyo ndio yeye kile ambacho kwamba yeye anaipenda zaidi. Wa alafa almalahi, akawa ni mwenye kuzoea kutenda tu yale malahi, yani mapambao katika hii dunia, yani starehe peke yake ndio ambayo kwamba inamvutia, anayafanya peke yake. Yajra'u bihawahu, sasa yale matamanio yake ya nafsi yake itakuwa ni yenye kumpelekea yeye madhaka nasihati murra, ataona yoyote ambayo kwamba atakayempea nasaha, akisikia mawaidha, akisikia chochote ambacho kwamba yenye kuhusiana na takwa, ya anaona wakati hiyo ni kitu kibaya pekee ambaye anaambiwa. Ama mja yule amekuja msikitini kufanya ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, anaona shekhe ambao kwamba anawapea mawaidha kama hiyo ako kumpotezea yeye wakati peke yake. Chenye anahitajia wakati hiyo ni nini? Hiyo Jumaa ishe haraka haraka, khutba imaliziwe haraka haraka, swala iswaliwe haraka haraka, yeye aende katika ile mapumbao na starehe ambayo kwamba alikuwa amezoea. Sababu anaona kukuja kwake Jumaa anakuja kuitekeleza tu desturi peke Ya anakuja kwa sababu tu amezoeleka Muislamu Friday anaenda msikitini, hiyo ndio ambayo kwamba ilimleta, sio takwa iliyoko ndani ya kalbi yake ndio imemleta yeye msikitini. Sasa anaona khutba inayotolewa, swala ambayo kwamba yenye kuswaliwa, Sheikh amesoma sura tu kidogo mrefu, siku hiyo anaona kwa kuwa huyu ni kumpotezea wakati peke yake, anaomba ikatiziwe hiyo swala haraka haraka, khutba ikuwa fupi, ndio watu waweze wakamaliza hiyo ibada ya swala ili aende afanye yale mapumbao ambayo yalikuwa nayo. Fawahura alaiha sahluha, ikawa uwepesi wa hiyo ibada kama hiyo kwake ikawa ni kitu ngumu zaidi. Yani anaona kazi ngumu ambayo kwamba aliyofanya katika maisha yake ni kukaa misikitini kuweka ile adhkar ama kungojea ile swala ama kuweza kuikamilisha ile jumaa kuanzia kuadhiniwa mpaka after swala. Ya anaona kwa kuwa afadhali akae huko ambako yeye ako, akuje tu ile wakati anaona swala imebaki dakika 5, harakisha harakisha atawadhe pale, akuje aseme Allahu Akbar, na imam akisema asalamu alaikum, yeye ndio mtu wa kwanza atakuwa hapo milangoni. Wa asura alayhi qubuluha, ikawa ile kalbi yake, moyo wa huyo mja ikawa ni ngumu kuweza kukubali ibada kama hiyo iwe ni yenye kumfunga yeye ndani ya hiyo msikiti. Anaona kitu ngumu sana katika maisha yake iliweze kumfanyikia. Anaona kuweza kukaa pale kungojea ibada kuanzia kuadhiniwa ili aweze kukuja msikitini mapema mpaka iswaliwe, ya anaona hiyo ni kitu haitowezekana katika maisha yake. Akikuja bahati mbaya swala ikawa ni yenye kurefuka kidogo, siku hiyo itakuwa ni yenye kuongelewa mpaka huko nje. Kwa nini ibada ikawa ni yenye kurefushwa wakati yeye mwenyewe ni mtu wa mwisho kukuja katika hiyo ibada? Fala yakun Abdullahi min al-a'mali muflisa, fala yakun ya Abdullah min al-a'mali muflisa. Ewe ndugu yangu mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, usije ukawa miongoni mwa wale watu ambao kwamba matendo yao ikawa ni muflis, yani wamefilisika kutokamana na ibada zao, wanatenda lakini hawana chochote ambacho kwamba yenye kuandikiwa katika musajjali ya kitabu yao. Wa min al-ahwali khaliya, katika hali desturi ya pambo ya Uislamu, yeye kwake yeye akawa ni khalian, hana chochote, anaona kwa kuwa ako tu ibada anayefanya, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard liyajziya alladhina asau bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walillahi ma fi samawati, ukubwa, uwezo, ufalme, chochote iliyokuwa kati ya mbingu na ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nayo pia liyajzia alladhina asau bima amilu, kesho Allah subhanahu wa ta'ala akuja kuwalipa wale waja wa Allah subhanahu wa ta'ala matendo ambayo kwamba waliokuwa wamefanya. Yajzia alladhina asau, waweze wakalipwa wale ambao kwamba waliofanya matendo mabaya ndani ya dunia yao, walipwa kulingana na yale mabaya ambayo kwamba waliokuwa wanayafanya. Wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, na wale ambao kwamba waliofanya matendo mazuri pia nao waweze wakalipwa kulingana na yale mazuri ambayo kwamba waliokuwa wamefanya. Katika hii sura aya hiyo ikiendelea, Allah subhanahu wa ta'ala nyuma huko baada ya aya kama 7 hivi, Allah subhanahu wa ta'ala akaja akasema wa an laysa lilinsani illa ma sa'a. Tambua wewe mwanadamu, ukirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna chochote uliokuwa nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa matendo yako pekee ambayo uliyojitangulizia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila mwanadamu ala ma kasabat rahina, yale ambayo kwamba amejifanyia matendo aliyojifanyia, hiyo ndio rahani yake ameiweka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukhayya, kullu ibn adam khata, fahamu kila mwanadamu ni mkosa, anakosa. Hakuna mwanadamu aliyokamilika, mwanadamu yeyote lazima awe ni mwenye kukosea. Walakin yakhtalifu nnasu fi taamuli maa almaasi, lakini wanadamu wanatofautiana juu ya kutenda yale madhambi yao ambayo kwamba wanayotenda, juu ya kuamiliana na ile madhambi ambayo kwamba huyu mja anayefanya. Watu wanakuwa ni tofauti ya kwa wote wanakosea, lakini watu wanakuwa tofauti juu ya yale maasi ambayo kwamba wao wenyewe wakawa ni wenye kufanya. Famina nnas man yash'uru bilfarahi bilmaasiya, Miongoni mwa watu, katika hao watu ambao kwamba ni wenye kufanya matendo mabaya, yani wanadamu wote ni wenye kukosea, lakini miongoni mwao, kwa sababu watakuwa na level tofauti tofauti juu ya yale makosa ambayo kwamba wanayofanya. Wa minan nas, miongoni mwa watu, man yafrahu bil ma'siya, iko mtu ambaye kwamba yeye anafurahia ile maasi ambayo kwamba yeye anayefanya. Wal intisaru bitahsiliha, anafurahi, anaona kwa kuwa yeye amefaulu katika ile kutenda maasi fulani ambayo kwamba yeye anayefanya, yani anafurahi na anaona amefaulu kutenda hiyo maasi. Wanashwatu bitadhakuriha, na kuweza kufurahi wakati pale anaposimulia mtu ya kuwa yeye alifanya kadha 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 katika maisha yake. Pengine yuko mtu fulani, msichana fulani akawa ni mwenye kupenda sana, sasa anakuja kuhadithia yale marafiki yake kwa kuwa amempata yule msichana. Wakati pale anapojihadithia hiyo hadithi, anaona yeye ni mwanamume aliyekamilika kisawasawa, wakati chenye anaeleza ni maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala aliyemuumba huyu mtu. Watamanna mawqi'atuha marratan ba'da marra, huyu mja baada ya kuwa yeye anaeleza yale madhambi aliyefanya kwa watu, akawa ni mwenye kujigamba nayo na kujisifu nayo, akawa anatamani yale madhambi yaweze yakajirudia na kufanyika baada na baada na baada na baada siku zingine. Yani anaona kwa kuwa hapa yeye amefaulu kutenda ile madhambi, wakati hiyo dhambi anayefanya ni ya kumkosea Allah ambaye ni khaliquhu, alimuumba mja kama hiyo. Wala yatadhakaru qawluhu alayhi salatu wasalam, wakati huyu mja kama huyu hakumbuki hadithi ya Rasul sallallahu alayhi wasallam inayosema kullu ummati muafa illa almujahirun. Rasul sallallahu alayhi wasallam, kila ummati wake, yani kila ummati ya Mtume sallallahu alayhi wasallam muafa, watakuwa ni wenye kusamehewa, illa almujahirun, isipokuwa wale ambao kwamba wenye kudhihirisha yale madhambi ambao kwamba yanayofanya. Yeye anayefanya madhambi siri, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amemsitiri, anakuja akawa ni mwenye kupanua kwa watu, anayehadithia hizo madhambi kwa watu, huko akawa anajigamba, anaona kwa kuwa yeye amefanya kitu muhimu sana katika maisha yake. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema watu wote wakiomba msamaha kutokana na madhambi yao watakuwa ni wenye kusamehewa, isipokuwa mujahirun, wale ambao kwamba wenye kutangaza zile madhambi ambao kwamba wao wenyewe wanayofanya. Wa huwa ma'a dhalik, pamoja na yeye akawa ni mwenye kutangaza madhambi kama yale anayatenda, akawa anajigamba nayo. Fi ni'amin min ni'amillahi azza wa jalla, ako ndani ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alimpea huyo mja. Yataqallabu fala tanfa'uhu maw'idhatu nasihin, huyo mja akawa ako katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, yataqallabu fi, ambaye hiyo neema akawa ndio anajistaresha nayo, afya ako naye, anapumua vizuri, miguu yake, macho ako naye, mkono ako naye, yeye ako ndani ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, huenda hata mali aliongezewa huyu mja. Lakini pamoja na hayo yeye akawa ni mwenye kufanya israr ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tanfa'uhu maw'idhatu nasihin, ikawa haimunufaishi yeye mja kama huyo hata mawaidha yule ambaye kwamba ni mwenye kumnasihi yeye. Ako ndani ya hii misikiti anakaa akawa ni mwenye kuisikiza khutba, lakini ile khutba yeye ako pale ajsaman lal arwaha, ako kiwiliwili, kiwiliwili chake iko pale, lakini yeye fikra yake haiko hapo kabisa, kwa sababu qadathu almaasi, maasi imemchukua yeye, fikra yake, matendo yake yote ikawa ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Akili haiwezi ikapata tumanina katika taat Allah, katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yarda'uhu alhalaku alasin, hata akiona kwa kuwa iko rafiki yake ambaye alikuwa anayeasi Allah subhanahu wa ta'ala, leo kawa ndio siku ya mazishi yake, akawa amekufa, anazikwa, yeye haimwathiri hiyo, kwa kuwa iko rafiki yake jana walikuwa nayo, leo amekufa. Hata kumbukumbu alikuwa na wazazi pengine wameondoka katika hii dunia, iko mtu yeye alikuwa anamjua ameondoka katika hii dunia, ama akawa ni Kuwa juu ya kitanda peke yake hataharakiki yeye, hiyo haiwezi kawa ni yenye kumtingisha ulba yake, akili yake hata kidogo, kwa sababu maasi ikawa ni yenye kumteka fikra yake na matendo yake yote. Shakia wallah, huyu mtu amekuwa mtu muovu kabisa. Shakia wallah, huyu mtu amekuwa mtu muovu kabisa. Ikhwata algharra, man kullama jadada Allahu lahu ni'ma wa imtinanan kullama jaddada ithman wa fujura, mtu ambao kwamba kullama jaddada Allahu lahu ni'ma, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kumpea neema, huyu mtu ndio anazidisha zaidi kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Shakia wallah, hakika huyu mtu amekuwa mtu muovu kabisa. Man kullama jaddada Allahu lahu ni'ma wa imtinanan kullama jaddada ithman wa fujuran wa isyana, wakati ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamzidishia neema huyo mtu ndio anakithirisha kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Taisa wallah, hakika huyu mtu amekuwa ni mtu asiyekuwa na mwelekeo kabisa. Ikhwata algharra, ameangamia huyu mtu. Man kullama izdada ghinan wa tharaan wa malan izdada israfan wa inhirafan wa dalala, mtu ambao kwamba kila pale Allah subhanahu wa ta'ala akimpea ukwasi akawa ni mwenye kupata mali kiasi fulani, ndio wakati ambao kwamba yeye akawa ni mwenye kuzidisha upotevu, kufanya israfu ndani ya mali yake, wa dhalalan, akawa ni mwenye kupotea katika njia ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakumbuki hii ni ni'am min ni'amillah, Allah ndio alimneemesha neema kama hii, lakini badili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, raddi yake ni kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Shakia wallah, khaba wallah, man kullama izdada athathan wariyan izdada bu'dan wa ghiya, hakika amekuwa muovu, ameenda patupu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimpea ukwasi ya ukoo, familia yake ikawa ni kubwa, ako na watoto, ako amepata wajukuu, lakini kila akiwa ni mwenye kusaidiwa kwa upande fulani, yeye akawa ni mwenye kuongeza ubaya zaidi ya yale ambayo kwamba alikuwa anaifanya. Abdun tataba alayhi ni'amullah a'atihi wa minna wa had, mja ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliyomfuatishia neema tofauti tofauti, ataa Allah subhanahu wa ta'ala alimpea minna, ubora, akawa ni mwenye kuonekana katika jamii ni mtu ako na haki mbele ya umma, pengine ako na cheo katika kazi. Taaman, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kumpea chakula, yaqumu bihi, ikawa ni yenye kumsimamisha yeye. Wamaan yurwi, akawa ni mwenye kupata maji ya kuweza kukata kiu yake. Wa thawban yuwari, Allah subhanahu wa ta'ala anampea mavazi, ako na nguo ya kuweza kumsitiri yeye. Wa daran yuwi, ako na nyumba ambayo kwamba yenye kumuhifadhi yeye. Wa zawjatan tahutuhu wa turai, akawa Allah subhanahu wa ta'ala alimpea pengine mke mwema, akawa ako kando yake anamnasihi, hivyo hivyo akawa ni mwenye kumchunga mwanamume kama huyu. Wa amnan wafiran yudhilluhu wa yuhmi, Allah subhanahu wa ta'ala alimpea amani katika sehemu ambayo kwamba ya ako hakuna chochote ambayo kwamba yenye kumsumbua yeye. Pamoja na hayo yote ikhwata, wa maa dhalik huwa musirrun ala makhazihi mustamirun ala masawihi murtasilun fi maasi. Huyo mtu akawa ikhwata algharra musirrun ala makhazihi, akawa anaendelea kufanya yale mambo ambayo kwamba ni aibu hata yeye kuweza kufanya. Musirrun ala masawi, anaendeleza ile makosa ambayo kwamba alikuwa anaendelea kuifanya. Murtasilun fi maasi, akawa ni mwenye kujitumpa ndani ya maasi ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad yakunu hadha an-ni'ma al-ata was-sarra darbun min al-istidraji wal-intidhari wal-imla.
Hajui ya kuwa huyu mwanadamu kumbe pengine hii neema ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpea, mali ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpea, watoto ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpea, kumbe hii ni pigo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, min alistidraj, akawa ni mwenye kupewa tu nafasi yeye kuweza kumuasi zaidi, ili atakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akuwe fi nari jahannam khalidin, akuwe ndani ya moto wa Jahannam miongoni mwa wale ambao kwamba watakayeishi umo milele. Ikhwatal gharra yastadiru Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa anamnyoshea kamba, akawa ni mwenye mwingi ya kuasi. Fala tafrah, utakapoona neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tatajaddad alayk, ikawa ni yenye kukurudia rudia, unapata neema zaidi, usije ukawa ni mwenye kufurahi. Ikhwatal gharra, huende ikawa hiyo ni opportunity umepewa hapa duniani, kesho ukawa ni muflis, usikuwe na kitu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, isghi wa'i. Rasul sallallahu alayhi wasallam anatuambia, idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda ma yuhib wa huwa muqimun ala ma'asihi fa inna dhalika lahu minhu istidraj. Rasul sallallahu alayhi wasallam anasema, akhi al-karim, idha ra'aita Allah yu'ti al-'abda ma yuhib, wakati utakapoona Allah Subhanahu wa Ta'ala anampea mja kila kile ambacho yule mja anayependa, utakapoona wewe chochote unachoomba unajibiwa, dua yako ikawa ni makbul saa zote, Allah anakupea kila ile ambayo kwamba unatarajia. Wa huwa muqimun ala maasi, ilhali huyu mtu ako juu ya kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaendelea kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innahu dhalika lahu minhu istidraj, jua ya kuwa hii ni kamba ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusalishia ndio ukae katika hii dunia, kesho ukuwe muflis, huna kitu, utoke ndani ya hii dunia. Thumma tala qawluhu ta'ala, hapo Rasul sallallahu alaihi wasallam baada ya hiyo hadith akaifuatisha hii aya ya Qur'an, aya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulla shay'in hatta idha farihu biha au ukhidu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulla shay. Hawa watu kama hawa ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapea neema aina tofauti tofauti, wao wakawa dua yao ikawa ni yenye kukubalika saa zote. Falamma nasu ma dhukiru bihi, kile ambacho kwamba ndio sababu yao kukua katika hii dunia walipoisahau, ikhwatal gharra, fatahna alaihim abwaba kulla shay, hapo ndipo tukawafungulia milango ya kila kitu ya khair. Hawagojeki, afya ni timamu, mali ni kwa wingi, starehe ako naye, anaendelea kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yatajaddad alayhi neema. Allah Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumwongezea neema baada ya neema, ikhwata dharra. Hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hatta idha farihu bima utu, mpaka walipokuwa wamefurahika zaidi kwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapea, maisha yao ikawa ni mzuri, maasi yao wanaendelea kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa venye wao wanayetaka, hakuna shida yote wakawa inawapata. Ikhwatal gharra, maasi hata mara nyingine mtu unakuja unamwambia kwa kuwa ndugu yangu, wachana na kitu inaitwa riba. Anasema hata shekhe yetu huko si anachukua, kwani mbona haijamuaffect chochote yeye? Haoni kwa kuwa pengine hiyo ni istidraj Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpea. Akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hapo ndipo tukawachukua mara moja, yani kifo imekuja kuwapata wakawa ni wenye kuondoka katika hiyo starehe yao. Fa idha hum mublisun, wakawa wanatapatapa, hawajui nini watakuwa ni wenye kufanya, kwa sababu khairi ambayo kwamba walikuwa wangeweza kufanya hawakuweza kufanya, ni maasi peke yao, na dunia wameondoka, hakuna khairi wataweza kuileta huko, ikawa ni adhabu peke yake ndio ikawa ni yenye kuwangojea. Faquti'a dabiru alqawmi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin.
Faqutia dabira alqaumi alladhina dhalamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hiyo ndio ikawa ni kukatwa hiyo hao watu ambao kwamba wenye kutembea na dhulma kama hiyo wakawa ni wenye kuondoshwa katika hii dunia. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdi shukrani yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tasilu dhunuba ila dhunubin, tasilu dhunuba ila dhunubin wa tartaji fawza aljinani wa naila ajri al'amili ونسيت أن الله أخرج آدم منها إلى الدنيا بذنب واحد. تصل الذنوب إلى ذنوب وترتجي, unaunganisha dhambi na dhambi nyingine ukawa ni yenye kuendeleza. Wewe ni dhambi na dhambi ukawa ni yenye kufuatisha, hata khairi hamna ndani yake. Ikhwatal ghara, watartaji, huko ukawa unataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala fauza jinani wa naila ajri al-abidi, ukawa unatarajia kuwa wewe janna ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa ni mwenye kupata, wa naila ajri al-amili, ukawa ni mwenye unatarajia kuwa uweze ungizwe ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo mazuri ya wale watu ambao kwamba walikuwa wanatenda mazuri wakati wao mwenyewe hukufanya chochote. Wanasita anna Allah akhraja Adama, ilhali wewe umesahau ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hiyo janna unayetamani kuingia pamoja na hizi madhambi zako unayofanya, akhraja Adama, Adam alitoa ndani ya hiyo janna, ila dunia, kuletwa ndani ya hii dunia, bidhambin wahidi, kwa dhambi moja peke yake ambaye aliyefanya. Yani Adam anatolewa ndani ya janna kwa kosa moja peke yake aliyefanya. Wewe uko na jamma min dhunub, dhambi mingi ambayo kwamba uliobeba huko ndio unaitarajia uingie nayo pepo hiyo ambayo kwamba Adam alitolewa ndani yake kwa sababu ya dhambi moja. Ikhwata al-iman, wa min an-nasi man yaqa'u fi al-ma'siyah thumma ya'qubuha an-nadam yaqta'u al-qulub wa dumu'u tahriqu al-jawf. Miongoni mwa watu ikhwata gharra, sampuli nyingine ya watu ni wale ambao kwamba wenye kufanya maasi wakawa ni wenye kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini baada ya kuwa yeye amekosea Allah subhanahu wa ta'ala, anajikumbuka amekosea Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kulia, kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala asamehewe kutokana na dhambi ambayo kwamba aliyefanya. Machozi akawa ni yenye kutoka, hamun wa qalaqun saharun wa araq, akawa huyu mtu saa zote akawa ni mwenye kuwa na huzuni kubwa zaidi, anafadhaika ya kuwa hajui kama atasamehewa hiyo madhambi ambayo kwamba aliyokuwa nayo. Usiku anakesha kuswali tahajjud na kuomba istighfari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Arak saa zote akawa ni mwenye kutoa jasho kubwa kubwa. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiallahu anhu wardah, sahaba huyu anasema innal mu'mina yara dhunubahu kaannahu fi asli jabalin yakhafu an yaqa alayhi. Sahaba huyu anasema innal mu'mina, hakika mtu mu'min, yara dhunubahu, anaona dhambi yake, kaannahu fi asli jabalin, ni sawasawa, anaona ni kana kwamba yeye kama ametenda dhambi fulani, anaona kana kwamba yeye ako chini ya milima mkubwa zaidi ya mawe, na anaogopea hiyo milima jabali ya mawe ikani yenye kumwangukia yeye. Ni kama anaona ile dhambi aliyefanya ni sawasawa na mtu ambaye kama ako chini ya jabali fulani, na hiyo jabali ikawa ni yenye kumwangukia yeye, atakuwa na uoga kiasi gani huyo mtu? Wa innal fajira, lakini yule mtu mwovu, yara dhunubahu kadhubabin waqaa ala anfihi, anaona ni dhambi yake ambayo kwamba matendo mabaya anayefanya, kosa ambayo kwamba yeye anayekosea, anaona ni sawasawa na inzi ambayo kwamba yenye kuingia kwa pua yake, akifanya hivi inzi inatoroka. Yeye anaona ni sawasawa na kitu kama hiyo, haichukulii kama kitu kubwa. Liannahum yadhkuruna maqamahum baina yadayhi khaliqihim, kwa sababu wale watu wa kwanza ambao kwamba ni watu wema wanakumbuka msimamo wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa aina gani yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Wayatakhayaluna law annahum matu wa hum ala dhalika almaasi madha bihim, wao wanaichukulia kana kwamba wangefia juu ya hiyo madhambi walikuwa wanayofanya, wakikufa wakiwa wanaendelea na hiyo madhambi, nini itaweza kuwasibu wao? Wakawa ni wenye kufikiria hivyo.
Hadha wa amthaluhu, hawa na mfano ya watu kama hawa, kad atharakum shaitanu wa zayyana lakum al-isyan. Hawa ni watu ambao kwamba hii watu viposte ya pili ambao kwamba wanaona madhambi kwa wao ni kitu kidogo, ni sawasawa na dhubab, inzi yenye kuingia kwa pua yake akifanya hivi tu inatoka, yeye ndio dhambi anaifikiria ni kitu kama hiyo. Ni wale watu ambao kwamba sheitani imeweza ikawadanganya. Wama dhalika fa inna lahu nafsun lawama. Pamoja na ya kuwa huyu mtu akawa sheitani ameweza kudanganya, akaona yeye ameweza kuingia ndani ya dhambi, amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ako na nafsi yenye kumlaumu huyu mtu. Anaona kwa kuwa kwa nini huyu mimi nimeweza kufanya. Wa wa'dullahi fi qalbihi tunadhi, huko mwito wa Allah subhanahu wa ta'ala iko ndani ya kalbi yake, ikawa ni yenye kumuita yeye, ikimwambia ya Abdullah aina tadhhab, ewe mja Allah subhanahu wa ta'ala, wapi unaelekea? Kalbi yake, akili yake ikawa iko na hofu kidogo, dhambi amefanya ndio, lakini ako na ile ucha Mungu, anaona kwa kuwa nafsi yake ikawa ni yenye kumsuta, inamwambia wapi unaelekea, unamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Abdullah, aina almafar, wapi ambako kwamba ndio utakaweza kukimbilia? Ya Abdullah, mimman tafir, kwa nani utaweza kukimbia ukawa ndio mgeni wake? Ya Abdullah, atasi alladhi khalaqak wa razaqak, ewe mja Allah subhanahu wa ta'ala, unamuasi mtu aliyekuumba na anayekupea riziki. Ya Abdullah, ala tastahyi mimman yara makanak wa yasma'u kalamak, ewe mja Allah subhanahu wa ta'ala, uko ndani ya maasi ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, hata huoni haya kwa yule ambaye kwamba anaona penye uko, anasikia chenye unaongea, wewe huwezi ukafikiria hayo. Yeye akawa ni mwenye kujirudisha nyuma, kwa sababu nidaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalbi yake hata kidogo chembe chembe ya imani iko ndani, hapo ndipo anajaribu kurudi kutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqulu subhana, ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul, Muhammad waambie, ya ibadi alladhina asrafu, wale ambao kwamba kutokana na waja Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ni wenye kufanya makosa, la taqnatu min rahmatillah, usije ukawa ni mwenye kukata tamaa kutokana na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, innahu huwal ghafurur rahim, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe madhambi ya mtu. Fahaulai hum idha zalaqu tadaraku anfusahum, hawa ndio wale watu ambao kwamba watakapoteleza kidogo wanakimbia, wanajishika wao wenyewe, wasije wakawa ni wenye kuzama katika maasi ya kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Walladhina, wale ambao kwamba idha fa'alu fahishatan, watakapotenda maovu, au dhalamu anfusahum, au wakajidhulumu kwa kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, dhakaru Allah, wakamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, wakajua wao wamekosea, fastaghfaru lidhunubihim, wakaja wakawa ni wenye kuomba msamaha kwa yale dhambi ambayo kwamba wao waliofanya. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani ndio ambao kwamba atakayesamehe dhambi ya mja isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Billaili wan nahar, usiku na mchana, Allah subhanahu wa ta'ala akawa ni mwenye kusamehe dhambi ya mja yote. Ikhwata gharra, ikhwa, fautita kulla wahidin minhum mas'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema kwa kuwa ya kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala usiku itakapofika anafungua mkono wake, anaambiwa kwa kuwa nani ambao kwamba atakayerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala asamehewe. Itakapokuwa mchana anafungua mkono wake Allah subhanahu wa ta'ala, ili yule ambaye kwamba aliyetenda makosa usiku awe ni mwenye kumrudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, aweze kuwa ni mwenye kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ni rahimun liibadihi, Ni ako na huruma kubwa sana kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mwanadamu akawa ni lillahi asiya, akawa ni mwingi wa kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala.